Kama saa hii Ruto ameingia Nyanza, Raila already ako ndani ya serikali chini ya maji. Sasa nani atamsimamisha? So tupige hesabu 2032 nani atakuja kukuwa president wa Kenya? Chebukati kazi yake kila mtu anajua. Hakuna mtu mwenye hawezi elewa kazi ya Chebukati alifanya. Tangu asimamie uchaguzi ya 2017 mpaka ya 2022 kila mtu anajua nini alifanya. So hatuwezi shinda tukisema alifanya kazi mzuri ama mbaya. Yeye anajua chenye alifanya na sisi tunajua chenye alifanya. Hata ukiwa mfuasi wa Ruto, ukiwa mfuasi wa Raila, unajua nini ilifanyika. Hakuna mtu ajui. So story ya Chebukati hiyo, mimi kwangu mimi siwezi toa maoni sababu yeye na Mungu wake ndio wataulizana huko mbele. Alitaka kuchoma hii Kenya yetu, lakini Mungu alisimama, Kenya haikuchomeka. Kenya iko salama na iko sawa. Kwa hivyo licha ya kuwa mfuasi wa Ruto ulibenefit, lakini sema ukweli kwamba huyu mtu alifanya kazi mbovu. Na kazi yake mbovu, yeye na Mungu wataulizana wapi? Huko mbele. Sisi hatujui, juu hatukuwa huko. Mambo ya commission. Unajua Ruto ni mjanja na ameshaanza mikakati ya kuchagua commission yenye itasimamia kura ya 2027 ili isaidie yeye na isaidie mwingine mwenye ataenda 2032. Sasa swali ni hiyo commission itasaidia 2032, itasaidia Mluya ama Mkikuyu tena? Mambo na 2027 tusiongelelee, sababu akishachagua hii commission ya IEBC inafanya kazi tamu mbili, miaka 6. Haiwezi chakua, atachukua karibu tukikaribia uchaguzi. Inafanya kazi miaka 6. Imsaidie yeye mwenyewe na mwenye ataingia 2032. Swali ni kwamba atakuwa Mluya ama Mkikuyu tena mara nyingine? Hapo ndio maana inafaa tupige hesabu mzuri. Tuone madugu zetu hawa Nyanza hawa. Juu hao wametoka kwa hiyo mshipi wametoka. Hiyo mshipi wametoka. So tuulizane kama wametoka kwa hii mshipi, ni nani 2032 atafaidika na hii commission yenye Ruto ataenda kuunda? Sababu huwezi niambia kuna Mjaluo mwingine atakuja kusimama kura 2032 alafu akuwe na umaarufu kuliko Raila mwenye amekuwa 2022. Na 2022 mimi najua 2027 Raila saa yako ndani ya serikali hata simama tena. Na akisimama atakuwa anasimama tu kusukuma tu kura zipigwe, lakini yeye anajua ni nini anafanya. So hii commission inafaa kuna kabila zingine mbili, Mluya na Mkamba. Hizi kabila zingine zote zimekuwa rais. Kabila kubwa imebaki Mluya na Mkamba. Kikuyu amekuwa rais, Mnandi amekuwa rais. So tupige hesabu tuone hii commission yenye Ruto atachagua itasaidia nani 2032? 2027 wachana nayo. Hakuna mtu utasimama ushinde. Kama saa hii Ruto ameingia Nyanza, Raila already ako ndani ya serikali chini ya maji. Sasa nani atamsimamisha? So tupige hesabu 2032 nani atakuja kukuwa president wa Kenya kupitia kwa hii commission yenye itaundwa hii wakati kabla tufike 2027. Ndio tunataka kusema tafadhali, kuna mbunge amekuwa hapa akasema Waluya waangalie mbele. Ukweli ni kwamba Mluya amesimama na Mjaluo miaka mingi, wamekuwa wakiluza, hawajafanikiwa hata mwaka moja. So ukiangalia community za Kenya, Mkikuyu ako mbele. Although sio wote wa Kikuyu, lakini wamebeba watoto wa Waluya na Wajaluo na kabila zingine wamekuwa wengi. Lakini wanajiita wengi. Tutaangalia namna gani kati ya Mjaluo, Mnandi na Mkikuyu, nani atakusaidia uingie State House? Wewe kama Mluya, angalia kabila gani itakusaidia uingie State House. Haiwezi kuwa yote. Kati ya kabila tatu lazima moja itakutoka. Sasa piga hesabu utoe kabila moja yenye kona inapiga block.
Na is either Mkikuyu ama Mnandi, na Mkikuyu ni mkora, hatuwezi rely kwa Mkikuyu. So wale watu wako karibu na sisi ni wanani? Wakalenjin. Huwezi ambia mtu ati atafute Mjaluo kushinda Mkalenjin. Kitu ya kwanza, Mkalenjin ako na numbers. Kitu ya tu wana anapika block. Mjaluo kura zake sio mingi sana kama Mnandi, lakini anakuanga na madoadoa kidogo na maneno maneno ingine. Nikienda mada ya mwisho, kama watu wa Nyanza wanaweza unga, wanaweza rudisha mkono. Hii mada mimi naweza kuchangia hivi. Mimi binafsi, mimi ni Mluhya, nimesimama na Raila Odinga tangu 2007 mpaka 2022. Hiyo ni miaka 20 clear, bila kuangalia nyuma na mbele. Ninapigana na watu wa nyumba ya kwetu vita sababu ya Raila Odinga. Imefika wakati ya Raila pia na penye Mjaluo kamesimama aone Mluhya bila Mluhya Raila hangekuwa na hiyo maarufu. Imefika wakati ya Mjaluo kufikiria kwamba hawa Luhya licha ya Mudavadi na Wetangula hawajatusapoti 2032 ni kura ngapi tumepata Uluyani? Tafadhali Wajaluo mkiongoza na Raila Amolo Odinga, imefika wakati ya kurudisha mkono kwa Mluhya. Hata kama utasikia uchungu, wewe ni Mjaluo utasikia uchungu, lakini hiyo ni ukweli. Tumesimama na nyinyi miaka yote, lakini nyinyi wenyewe mnalegea kuchukua kiti. Hatuwezi kupigia kura tukubebe kwa mgongo mpaka State House tukwambie ingia. Sisi tumekupigia kura, we kazi ingine ni yako. Sasa wenzetu Waluhya, Wajaluo wanaona tupige kura tuwafuate mpaka kwa State House tuseme ingie ndani. Haiwezekani. Mimi naomba hivi, penye ndugu zetu wako wa Nyanza, penye huko, anza kufikiria tutarudisha mkono namna gani kwa Mluhya. Utasema Mkamba na Mkamba mtaanguka na yeye vile tumeanguka na nyinyi miaka yote. Tumeanguka hii miaka yote tumekuwa tukianguka na Mjaluo na Mluhya wakiwa wameshikana. Mimi namuomba kitu moja. Raundi hii, sababu mimi najua Raila hawezi mamba tena. Raundi hii tukue kama watu wa nyumba moja. Tunatoka sisi wote Western. Jaluo penye huko angalia nani huwezi pigia Mkamba na umeacha Musalia Mudavadi hapo. Basi kama mtaacha ni sawa. Lakini mtu alisema yenye mrengo yenye Jaluo na kuanga ni kuanguka kura. Mkiacha tutachukua jamii nyingine na tuingie ndani State House nayo. Asante sana Bwana Speaker.
Hii mada ya Chebukati, truth be told, Chebukati never did a good work. As much as tunaweza enda kando kando, let's trace this thing from 2017, Bwana Speaker. It is the same Chebukati we are speaking about today ndiye aliconduct election ya 2017. Election yenye ilikuwa mbaya ikapelekwa kwa koti and it was nullified. So as much as watu wanaongelea Chebukati hapa as a good man in 2022 election, lazima tuangalie nyuma. Na kuna mwenye ameisema hapa ya kwamba we don't know the truth yet, but with the time truth will be known. And I'm much convinced, Bwana Speaker, ya kwamba hata hii election ya 2022 ilikuwa mbaya na Bwana Chebukati ndiye aliharibu. Tukiangalia ile commission ambayo ilikuwa 2022, Bwana Speaker, hakuna siku mi nitasema watu watatu wanasema ukweli na wanne wanasema uongo, Bwana Speaker. Na kuna mbunge ameongelea hapa, Bwana Speaker, akisema ya kwamba results zilikuwa kwa television. I want to agree with him, lakini at the end of it walitoa zile vitu kwa television. We demand an explanation, watuambie ni kwa nini. Kwa nini ilifika wakati wakatoa zile vitu kwa television? Kama ilikuwa kazi nzuri walifanya from the beginning, kwa nini haikuenda mpaka mwisho, Bwana Speaker? At the same time, inafaa tujiulize, Bwana Speaker, Kama ulikuwa unaangalia hizi television zilikuwa na results tofauti. Since when tunaongelea election moja, KTN inatupea hii result, Citizen inatupea hii result, then they explain it at they are giving different results juu the sources are different. Na hii commission ilituambia ya kwamba the moment they receive, wanahakikisha ya kwamba ni the right result na wanaiweka kwa television until the last moment, and that never happened, Bwana Speaker. So nikimalizana na hiyo mada, Bwana Speaker, Chebukati akireplaciwa na mwenye anakaa kama yeye, then we are planning for a war come 2022 to 2027 and 2032, Bwana Speaker. It is time our leaders in parliament wafanye the right thing, tupate the right person for that office, Bwana Speaker. Na tukiongelea hii debate yenye watu wamekuwa wakiongelea hapa about the Western community, na nimesikia wakisema hapa ya kwamba Luos wako na deni yao. Western community, they made a decision to support Luos, Bwana Speaker. And ningependa niwaombe sana pia wawache Wajaluo wa make decision ya kuwa support ama kutowa support. It should not be ati we supported you, you must support us. Na Wekesa ameongelea jambo ya maana hapa sana. Ni mwenye anaangalia hapa karibuni ndiye anaweza sema Mluya hahitaji Mjaluo. Venye Wajaluo wamekuwa wakihitaji Waluya since Raila aanze kuingia kwa ballot, that is the same way Mluya atakuwa anahitaji Mjaluo akuwe rais ya hii Jamhuri ya Kenya, Bwana Speaker. And I'm telling you for a fact, itakuwa ngumu sana Mluya convince Mkikuyu ampee kura, Mluya convince Mnandi ampee kura. Na ukiangalia hata kura Mluya alipea Mnandi in 2022, it is not even 40%, Bwana Speaker. So it is just men from the lake ndio wanafaa waongeleshwe vizuri na Waluya hawa wawapee support. And I want to tell you today, Bwana Speaker, Mjaluo akipea Mluya kura block na Mluya pia apige block kwa Mluya, that is a step forward. Na Mluya atafute kwingine, huenda Mluya atakuwa rais wa hii Jamhuri ya Kenya. Asante sana, Bwana Speaker.